Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea bwana this time around ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba bwana Harmonize sasa hivi kuna watu walikuwa wanadai kwamba kwa namna moja au nyingine ile influence ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu inaweza ikawa imeteteleka kutokana na kwamba watu ambao walikuwa wakimsapoti kidogo sasa hivi kama vile wameonyesha kama wameanza kukaa pembeni. Kwa mfano nazungumzia wale chawa masupporters wakubwa kabisa wa karibu wa Harmonize Konde Boy, ni kwamba walikuwa kidogo kuna vitu vilitokea wakawa hawaeleweki kwa namna moja au nyingine, ambapo hii imejitokeza baada ya Mwijaku kuonekana kupokea brand deal au ambassador, yani Mwijaku alipokea kuwa balozi wa Diamond Platnumz katika kampuni ya Wasafi Bet. Hicho kitu bwana, watu wengi sana wakahisi kabisa kwamba moja kwa moja Mwijaku atamuhama Harmonize Konde Boy na automatically atakuwa chawa wa Diamond Platnumz. Labda hiyo ndio ilikuwa plani yao wenyewe WCB kwa namna moja au nyingine, lakini mambo kidogo kama yamegonga mwamba, na hiyo imejidhihirisha baada ya Mwijaku mwenyewe kuposti. Kwanza kabisa aliposti kuhusiana na kusapoti ngoma ya Harmonize ambayo ameshirikiana na Mabantu, ngoma ya Utamu Remix, lakini pia vile vile Mwijaku aliposti tena kuhusiana na ngoma nyingine ambayo ni ngoma ya ngoma nyingine na sorry, sio ngoma, ni hii issue nyingine ya Harmonize ambayo ni event ya ambayo inatakiwa kufanyika pale Palm Village mnamo tarehe 31, yani siku ya mkesha wa mwaka mpya. Lakini ukiachana hayo yote, pia vile vile ni kwamba bwana Mwijaku ameonekana kama vile hajasapoti kabisa ngoma ambayo imetoka hivi karibuni ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Unachezaje. Hiyo ni ngoma ambayo ameitoa Diamond, lakini watu wakawa wanasikilizia, je, Mwijaku ataposti kumsupport Diamond? Maana yake angeposti moja kwa moja angeonekana kwamba ni msaliti. Sasa hivi ameshajiunga na Diamond moja kwa moja na amemkwepa au amemsaliti Harmonize Konde Boy. So lakini hajaposti hiyo ngoma ya Diamond, bali ameposti ile event ya Harmonize ambayo itafanyika pale Palm Village tarehe 31, na akidai kwamba yeye ndo atakuwa MC wa hiyo shughuli. So ukiachana hayo yote sasa ni kwamba mwingine tena supporter mwingine mkubwa wa Harmonize alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tunamuona akiwa anamtetea anampambania kila siku Harmonize, lakini sasa hivi kwa muda kidogo alikuwa yuko busy na mambo mengine, lakini this time around bwana ameposti akiwa kama vile ameahidi kwamba amerudi sasa, amerudi mchezoni kwa ajili ya kuendelea kumsupport Harmonize Konde Boy. Huyu hapo bwana si mwingine bali ni HBABA, ambapo HBABA mwenyewe ameposti caption ambayo ni screenshot caption ya kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika kuhusiana na hizo issue zote, yani kwamba ameanza upya harakati za kumsupport Harmonize Konde Boy baada ya kuwa kimya kwa muda kidogo. Sasa yeye mwenyewe HBABA ameandika kwamba Insta kumepoa sana, nirudi rais wa Insta HBABA, akajitagi hapo akasema kwamba, akaweka kwenye mabano msema kweli, nimeongea na watu wa Basata kwamba kuna msanii katoa wimbo wa hovyo mbaya, afungiwe haraka. Nyimbo ni mbaya. Taarifa kwa media pia, kama vile underground akitoa wimbo mbaya au uwaga auchezwi, basi huu wimbo pia ni mbaya, usichezwe kwa kweli. Apumzike kidogo, itamsaidia. Aliupiga mwingi enzi zake. Sasa zilipendwa, njoo huku baba, tulipo sisi ndio kwako. Ila mimi nilirudishwa na wasanii wakubwa Harmonize pamoja na Awilo Longomba Attitude. Mimi ndio msanii namba 2 Afrika Mashariki ukimtoa Konde Boy number 1. Hapa kaendelea kusema kwamba nafuata mimi hapa HBABA, tafadhali fungia nyimbo mbovu haraka, alichoimba hakijulikani. Asanteni, nimerudi mwenyewe Insta, mwenye Insta yangu, rais wa Instagram. Ameandika hivyo HBABA kuhusiana na ngoma mpya ya Diamond. Amedai kwamba kwanza kabisa ngoma ni mbaya na angependa kwanza ifungiwe na Baraza la Sanaa Tanzania kwa sababu mwenyewe amedai kwamba hiyo ngoma ni mbaya. Lakini pia sio hivyo tu, amedai kwamba ni kwa muda mrefu sana kwamba amedai kwamba ni vyema, yani ametoa kama suggestion kwamba ni vyema angepumzika kidogo ingemsaidia. Hapa moja kwa moja bwana, watu wamesha notice kwamba huu ujumbe ulikuwa unaenda kwa Diamond Platnumz, maana yeye ndo aliyetoa hivi karibuni tu ametoa ngoma ambayo ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Unachezaje, na watu wengi sana kiukweli, sio tu kwamba ni H Baba, lakini ni watu wengi sana huko mitandaoni bwana wamekuja speed na kuzungumzia hii issue kwamba wakidai ngoma ile ya Diamond Platnumz bwana ni ngoma mbovu. So kutokana na hilo basi moja kwa moja kumekuwepo na vitu vingi sana vimetokea, lakini moja kati ya watu ambao ni member wa WCB pale ambaye anafahamika kwa jina la Mose Iyobo, baada ya kuona kwamba shutuma za ngoma ya Diamond kwamba kuwa mbaya, watu wameikandia sana, basi Mose Iyobo bwana akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba kama mnapenda mziki mzuri kasikilizeni kwaya, na sisi tunatoa hit. So hiyo inaonyesha kabisa kwamba hata wao wenyewe wamekubaliana na matokeo kwamba kweli ngoma ni mbaya, yani watu hawajaipokea vizuri, na ndio maana wakasuggest kwamba kama watu wanapenda mziki mzuri basi wakasikilize kwaya, lakini wao wanaimba kile kinachowezekana ambacho wenyewe wanaona ni sawa, ili mradi kiwe hit. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana. H Baba bwana amerudi tena kwa mara nyingine Instagram kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapeleka mashambulio au anawaweka sawa WCB kwa namna moja au nyingine. Sasa kwa upande wa H Baba, baada ya kuposti hiyo, baada ya kuweka hiyo posti hapo katika ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba kitu ambacho tumekinotice ni kwamba tumekosa maoni ya watu wanazungumziaje kuhusiana na hayo mambo ambayo ameyasema hapo H Baba, kwa sababu ye mwenyewe baada ya kuweka hiyo posti bwana ame turn off zile comment, kutokana na kwamba nadhani hataki kabisa watu waweke maoni yao kuhusiana na hilo swala, kwa sababu obviously kungekuwa kuna maoni mengi sana, lakini comments pale bwana H Baba amezi turn off, kwa hiyo hakuna comment hata moja ambayo inaonekana. So ameandika hivyo, labda alikuwa anahisi kabisa kwamba kutakuwa na matusi mengi sana kutoka team WCB baada ya kuweka hiyo baada ya kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana hilo bwana, ni kwamba tumepita pia kwa Baba Levo, maana Baba Levo bwana na H Baba ndo moja kati ya watu ambao walikuwa wanachuana sana. Sasa kwa upande wa Baba Levo yeye hana habari, ndo kwanza ameposti takriban video 4. Ameweka posti 5, lakini katika hizo posti 5 bwana, 4 ni video ambazo zinaonyesha hiyo ngoma mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Yani ameposti kupromote ngoma ya Diamond Platnumz, ambapo hicho kitu bwana mwenyewe aliahidi kabisa kwamba Diamond akitoa kazi yake atampromote sana bosi wake. So hicho ndio kitu ambacho Baba Levo aliahidi na kweli anafanya hivyo. Sasa ukiwa kama mdau, je, wewe unazungumziaje hili swala ambalo amelizungumza H Baba? Unaungana naye? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.